Ulinzi wa mwanadamu sharti lazima ujilinde wewe mwenyewe. Bodaboda, endesha pikipiki kwa ustaarabu, mama lea mwanao vizuri na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli vilikuwepo vitendo hivyo vidogo vidogo, lakini kwa asilimia kubwa tunavidhibiti na tunakuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yako, kuanzia tarehe 27 siku ya uchaguzi kuelekea mpaka mwakani siku ya uchaguzi, hakutakuwa na mtu hata mmoja wa kutishia amani ya Temeke wala mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana hata juzi kwenye maandamano mimi mkuu wa mkoa sikusema chochote. Nilidhani imefika muda sasa wa kila mwenye jicho kutazama. Na ndio maana tulisema sasa hebu piteni barabarani kidogo tu, kidogo tu, kama sehemu ya maandalizi ya kwamba Tanzania na hasa Dar es Salaam hairuhusiwi kuchezewa. Chezeni mikoa yote, lakini tukikichafua hapa Dar es Salaam, madawa yanayokuja na meli pale Dar es Salaam kwenda kutibu wenzetu mikoani hata kwenda kwa sababu barabara zimefungwa. Chakula kinachokuja kutoka mkoani ili ninyi mje mle hapa hakitafika kwa sababu barabara zimefungwa. Na kwa bahati mbaya Dar es Salaam maisha yetu mnayafahamu, ni chakula kununua saa 2 na dakika 10 jioni ili kiliwe saa 2 na dakika 15 jioni. Kwa hiyo hatuna hifadhi ya chakula, na hili hatuchekani ndio formula ya Dar es Salaam. Mkikinukisha hapa mkafunga barabara zote, mtu wa kwanza kufa katika nchi hii ni wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu yoyote alinde Dar es Salaam kama mboni ya jicho lake.